Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitaenda kukuonyesha namna gani unaweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Poster kama hii. Lakini kuna vitu viwili ambavyo nimevizungumzia sana hapa na ni kama tips au tekniki ambayo itakuongezea ubunifu kwenye kazi zako. Kitu ambacho nimekizungumzia zaidi hapa au nilitaka nikuonyeshe ni namna ya kutengeneza double exposure. Huu mfumo au namna ambavyo unaweza kutengeneza mwanga na ukaweza ukareflect kwenye picha yako au kwenye object. Mfano hapa ilikuwa ni before ilikuwa ni picha ni hii, lakini after ikawa ni hivi. Before ilikuwa hivi, after ilikuwa hivi. Kwa hiyo nitakufundisha namna ya kutengeneza double exposure kwa kutumia solid color. Pia namna ya kutengeneza maandishi yawe yako kwa nyuma hivi, nyuma ya object yako. Kwa hiyo nitaenda namna ya kumaski maneno yako ili yaweze kuonekana kama yako nyuma. Kwa hiyo nitakufundisha pia hivyo. Asante sana, twende tukaanze project yetu. Thank you. Nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye file, nitakuja ku create new, nita create new. Nikisha create new hapa nitachagua kipimo cha 2000 kwa 2000 pixel. Kwa maana yake width ni 2000 na urefu ni 2000 pia. Nitabonyeza create. Kisha create, nitakuza, nitakuja kuweka picha yangu ambayo nahitaji kuitumia. Nitakuja kuweka picha yangu, nita place embedded. Picha yangu ni hii hapa. Nitaikuza hapo, nitaikuza mpaka hapa. Baada ya kumaliza, nitakachokifanya ni kwamba nitakuja kuapply, nitakuja kuchukua move tool yangu kwanza na kisha imekaa sehemu poa. Nitakuja kuapply sehemu kitu kinachoitwa color, solid color. Nitakuja hapa kwenye solid color, nitabonyeza solid color. Nafikiri rangi hii inanifaa sana. Nitaweka rangi ambayo kidogo inang'aa. Tutumia hii rangi ambayo ni pinki, utabonyeza okay. Ukisha apply solid color, njoo hapa kwenye blend mode. Hapo utabonyeza kwenye blend mode ambayo kwa kawaida inakaa normal. Njoo chague overlay. Ukishachagua overlay, njoo hapa kwenye, toka kwenye hii, toa kiboksi kwenye hiki, kwenye hii layer yako ya color, au hapa kwenye color, sehemu ya color kuna layer mbili hapa, kuna maski ambayo ni rangi nyeupe na rangi hii ambayo ni pinki. Njoo kwenye rangi nyeupe. Ukishakuja kwenye rangi nyeupe, njoo uchague brush yako, njoo uchukue brush yako ambayo brush yako hakikisha ina size nzuri. Ina size nzuri. Mimi nitaongeza size, lakini namna ya kuongeza size nitakufundisha. Njoo hapa kwenye hii icon ambayo inaonekana kama kuna brush hapa. Bonyeza hapa, hapa kuna size, hapa kuna hardness. Hapa kwenye size weka 500. Mimi nimeweka 500, unaweza kuweka 300, ukaweka 400, it's okay. Kwa hiyo mimi naweza nikaweka hapa 400, labda maybe. Naweza nikaweka 400. Naweza nikaweka 400. Hardness weka hivi zero. Kwa hiyo utakuwa umeshamaliza. Hakikisha juu kwa opacity inakuwa 29, flow inakuwa 26, smooth inakuwa au smoothing inakuwa 10. Baada ya hapo hakikisha hapa kwenye layer zako, ambapo kuna, mimi kwangu imekaa nyeusi, juu hakikisha imekaa nyeusi, chini imekaa nyeupe. Kwa hiyo kama maybe iko hivi, juu kuna nyeupe, chini kuna nyeusi, njoo kwenye huu mshale hii hapa ambao tunaita inverse layer, utabonyeza tu mara moja, uta inverse. Layer ya chini itakuja juu, ya juu itakwenda chini. Ukishamaliza hapo, hakikisha umechagua box lako ambalo ni jeupe. Utakuwa una paint kufuta eneo ambalo wewe haulihitaji au ule mwanga hauhitaji. Kwa hiyo nitakuja nitafuta eneo ambalo mwanga mimi siuhitaji kuona, nitafuta taratibu, nitafuta taratibu, nitazoom, tafuta taratibu, nitafuta taratibu, nitafuta taratibu. Unaweza ukaona huku ninavyofuta, huku kuna baki na rangi fulani ambayo ni colorless, huku kuna rangi. Kwa hiyo nitazidi kufuta eneo hili lote kusiwe na rangi, kwa sababu tunaona uhalisia wa mwanga umepiga tu upande wa kulia. Kwa hiyo tunatoa uhalisia huku ili mradi picha yako ibaki kuwa na uhalisia mzuri, kwamba kweli mwanga umepiga upande wa kulia peke yake, upande wa kulia peke yake. Kwa hiyo nitatoa huku rangi, nitatoa huku rangi. Nafikiri kama hivyo utakuwa umenielewa vizuri. Bado hapa juu Napo nitaitoa hapa juu, ibaki tu kwenye paji la uso ikiwezekana, kwenye paji la uso. Nafikiri tayari kama unavyoweza kuona. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kuapply kitu kinachoitwa brightness and contrast. Nitakuja hapa nita add bright and contrast ili ipate kung'arisha hii rangi yangu. Kwa hiyo nitakuja hakikisha sihitaji, kwa sababu nikishaweka tu, nikisha apply bright and contrast itakuwa ina apply tu kote, kwa sababu sija clip mask. Kwa hiyo lengo langu brightness and contrast iwepo tu kwenye solid color yangu. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye brightness and contrast, nita right click kwenye ile layer, nita clip mask, nita create clip mask ili mradi ipate kuwa i apply tu kwenye hii rangi ambayo ni hii solid color yangu peke yake. Baada ya hapo nitakuja huku kwenye properties, utajaribu ku nitaongeza hii brightness yangu, nitaongeza kwa kiwango ambacho nakihitaji kama unaweza kuona hapo, nikipunguza nikiongeza, kwa nitaongeza brightness yangu mpaka hapo kama unaweza kuona. Hii contrast nitapunguza kabisa mpaka negative 50. Kwa nafikiri umeweza kuona hapo. Baada ya hapo nitarudi kwenye kazi yangu au kwenye layer zangu, nitakuja kuongeza tena kitu kingine kinachoitwa hue and saturation. Kwenye hue and saturation natakiwa nihakikishe hiyo rangi yangu inakuwa pure pink. Kama unaweza kuona hapo rangi zina change change, kwa hiyo mimi nitaweka pure pink hivi, nitaweka pure pink. Nitapunguza kidogo huo wekundu mpaka hapo, nafikiri itakuwa imenipa matokeo mazuri. Okay, lightness usicheze na lightness, lightness achana nayo, lightness achana nayo. Baada ya kumaliza hapa nitakuja kuandika maandishi yangu ambayo niliweka start, niliandika start, nakumbuka. Uliweka herufi ni kubwa, utaandika tu start start, utabonyeza okay, utakuza maandishi yako, utakuza, utakuja hapo utabadilisha rangi, utaweka meupe ili yapate kuonekana hivi, nitasogeza hivi hivi, nitakuja kuchagua bold, nitakuja kubadilisha aina ya maandishi au font style, sio mzuri, nitachagua ambao ni mzuri zaidi, kuchagua font ambayo ni mzuri, ambayo inafaa. Mimi nafikiri hapo tuweke Helvetica hiyo hiyo, tuweke Helvetica ambayo ni bold, ambayo ni bold. Hata hii sio mbaya, unaweza ukaitumia hata hii. Kwa ni wewe tu utakayoangalia hapo ambayo iko vizuri zaidi, itakuwa kitu kizuri. Kwa mimi nitakuja nitatumia hii hapa, nitatumia start hii hapa, hii hapa nitaitumia hii. Kwa hiyo nitaileta hapa, nitaikuza kwanza, nitaikuza mpaka hapa. Baada ya kuikuza, nitakachokifanya ni nini? Ukishaikuza njoo kwenye layer zako hapa kwenye hii start, hakikisha umeiselect. Njoo hapa kwenye blending mode tena kama ulio apply kule kwenye solid color, njoo kwenye blending mode, njoo chague dark color. Chagua dark color, itakuwa haionekani. Kama itakuwa haionekani, utakachokifanya njoo hapa chini kwenye FX chini kabisa huku, bonyeza, njoo chague stroke. Chagua stroke. Chagua stroke. Utakachokifanya hapa kwenye stroke ni setting moja ambayo utakuwa kuizingatia. Njoo kwenye hii fill type. Kwenye fill type itakuwa siku zote inakuwa kwenye mambo kuna kuwa, yani inakuwa kwenye color hivi, inakuwa color. Hapa kuna option mbili, kuna color and gradient. Kwa hiyo hakikisha rangi yako kama iko color, change na kuwa gradient, iwe gradient. Kwa hiyo ukishakuwa gradient, utakuja hapa kwenye gradient setting, utabonyeza. Ukishabonyeza utahakikisha Rangi zako zinakuwa kwenye mpangilio mzuri. Upande wa double exposure huku ambapo mwanga umetokea, hakikisha kuna rangi ile ile ambayo inafanania. Halafu upande wa huku set rangi yako hii ambayo kama inaelekea kwenye blue, blue iliyong'aa. Utabonyeza okay ukishamaliza, na hapo utabonyeza okay. Baada ya hapo nitazoom. Hakikisha unakuja kwenye picha yako, layer picha yako hapa, unakuja kwenye layer picha yako hapa, njoo kwenye sehemu imeandikwa select juu kwenye menu bar, bonyeza select, then select subject. Uta select subject, utangoja. Utangoja kwa sekunde hapo, itakuwa na select. Itakuwa selected hapa kama unaweza kuona. Utakachokifanya hapa ni nini? Utakachokifanya utakuja utarudi kwenye text yako, kwa sababu lengo ni kwamba tunahitaji ili eneo la text ambalo liko ndani tulifute, badala yake ibaki tu. Lakini naona tumeinyima sana, tumeinyima sana. Nita deselect kwanza, nita deselect, then hii picha nita control T kuipunguza, nitaipunguza mpaka hapa, nitaishusha chini kidogo mpaka hapa, mpaka hapa, nitapeleka kulia kidogo kama hivi. Niafikia hapa inanifaa. Baada ya hapo njoo tena tu select tena, nitabonyeza okay. Nitakuja nita select tena picha yangu, njoo hapa kwenye select, ili mradi lengo langu ipate kuonekana na hiki kincha kana kwamba kuna A, herufi A, lakini tulivyokuwa tumeileta chini hivi ilikuwa hii A haileti taswira mzuri, haionekani. Kwa hiyo tutakuja hapo tena tuta select tena subject. Tuta select subject, tutasubiri itakuwa selected tayari. Baada ya hapo njoo urudi kwenye text yako au kwenye text ambayo ni start. Ukishabonyeza text ya start utazoom. Lengo letu ni kwamba nataka tufute ili eneo la text la ndani, hili hapa la ndani tulifute, ili mradi ipate kuonekana text za nje tu, huyo mtu aonekane akiwa hana disturb ya text. Nafikiri utakuwa umenielewa concept yangu. Kwa hiyo kufuta humu ndani, utakachokifanya njoo kwenye hii sehemu imeandikwa hii icon inaitwa Erase Tool. Hii hapa Eraser Tool, tumia Eraser Tool. Eraser Tool inaathiriwa na caps lock. Hakikisha caps lock yako iko off. Iko off caps lock yako. Kwa hiyo utabonyeza mara moja afu utabonyeza okay. Baada ya hapo utaona iko hivi. Hakikisha juu kwenye opacity kuna 100, kwenye flow kuna 100. Alafu njoo hakikisha umeselect test start yako tayari. Alafu njoo ufute eneo wewe unalo ambao hulihitaji. Utafuta, mimi nitafuta kote, nitafuta, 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 nitafuta. Baada ya hapo ukishamaliza utakuja hapa utabonyeza deselect, uta control D kudeselect. Baada ya hapo unaweza ukazoom. Nitapunguza ukubwa wa size ya brush. Size ya brush nitafuta hapo manual, nitafuta manual hapo, manual, manual hapo, nitafuta manual, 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 manual mpaka hapo. Bado unaweza ukafuta, endelea kufuta manual, au unaweza ukafuta kabisa eneo hili hapa manual kabisa, manual. Nafikiri unanielewa namna ninavyofanya, nafikiri unanielewa. Na huku naweza nikaja huku manual nikafuta hapo manual kuongeza mpaka hapo. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Au na hapo nitazoom na hapa ili sikio kuzunguka sikio langu hili sikio. Hakikisha una kazi yako inakuwa kwenye ubora. Baada ya hapo ukishamaliza, nafikiri tayari. Ukishamaliza hapo Maliza, nitachagua layer yangu ya picha na layer ya nitaselect kwa pamoja na layer ya solid color na layer ya start, alafu nita control T, nita zoom, alafu sasa nitashusha kwa chini hivi, nitashusha kwa chini hapa hivi, itakuwa kama unaweza kuona. Baada ya hapo nilichokifanya nikaja kuweka batani zangu, nikuja kuweka button ambayo unaona hapa kuna speed, kuna time hivyo. Kwa nitakuja hapa kwanza nimeweka rectangle, nilichora rectangle ambayo ni kubwa, no sorry. Nitakuja hapa nitachukua rectangle yangu, nitachora rectangle ambayo ni kubwa hivi, nitachora rectangle ambayo ni kubwa. Nitakisha rangi ambayo naweka stroke naitoa, sihitaji stroke. Nitachagua rangi ambayo ni nyeupe, nitachagua rangi ambayo ni nyeupe, nitatoa stroke, nitakuja kwenye fill, nitaweka rangi nyeupe. Nitachagua rangi nyeupe hapo na hakikisha nita round corner, nita round corner hapo. Baada ya hapo nitapunguza opacity, nitapunguza opacity, nitapunguza opacity. Nikishapunguza opacity hapa, nitakachokifanya ni kwamba nitakuja kuchukua rectangle tena nyingine, nitachora hapa hivi, nitachora, nitahakikisha rangi yake pia ni nyeupe, inakuwa nyeupe rangi yake. Nitakuja hapa kwenye layer, inakuwa rangi nyeupe. Stroke naitoa, nitatoa stroke, sihitaki stroke. Pia nakuja ku round corner hapo kidogo, nita round corner hivi, alafu nita duplicate, nita duplicate, itakaa huku kulia, nita select zote kwa pamoja ili nipate kusogeza zikae center hivi. Nita select na huyu tena, nita select zote kwa pamoja, zote tatu. Baada ya hapo nitakachokifanya, huyu hapa nitaweka rangi ambayo ni hii hapa iliyo apply hapa au iliyotokea hapa, iliyo reflect hapa, nitaweka rangi hiyo. Nitakuja kwenye fill, nitaweka rangi hiyo, au nitakuja hapa, nitakuja ku apply hiyo rangi ambayo ime reflect pale. Halafu huku nilichokifanya niliweka stroke, nilitumia stroke. Kwa badala yake nikaja hapa, nilitoa fill, nikaja kwenye stroke, nikaweka stroke nyeupe, alafu stroke nikaja kuweka, nafikiri ilikuwa mbili. Ilikuwa mbili. Alafu nikaja kuandika maneno hapa, kama niliandika speed, andika speed, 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 unaweza kaandika yoyote ile, labda 97.8 kilomita, lakini ikaweka tofauti. Hii text nikaifanya bolded, nikaifanya bolded hii, lakini hii nikapunguza size kidogo, kapunguza size kidogo, hata 19 sio mbaya hivyo. Baada hapo nitakopi neno speed, nitaleta hapa, alafu nitaandika time, nitaandika time, kisha andika time hapo, nitakopi hii kilomita, nitaleta hapa time, nitakuja kuandika masaa 5 hours hivi. Nitasogeza huku, nitaselect zote, nitasogeza hivi, kwa nitaselect zote na huyu hivi. Nafikiri hapo nitaselect zote hizi, nitasogeza huku, na hii rectangle ambayo ni kubwa nitakuja kuhakikisha nimepunguza opacity kabisa. Punguza opacity iwe ndogo sana, punguza opacity iwe ndogo, isidisturb au muonekano wa hizi rectangle zetu hivi. Nafikiri post yetu itakuwa imekamilika mwanzo mwisho, na ndivyo ambavyo nilifanya huku the same kitu kama hiki, na hapa ndivyo nimejaribu kuelekeza mwanzo mwisho upate kuona jinsi tunavyoweza kutengeneza au unavyoweza kuapply hizi baadhi ya effect kama double exposure pamoja na text masking. Nafikiri utakuwa umenielewa na utaweza kufanya vizuri zaidi. Thank you, karibu tena kwenye video zijazo. Hakikisha una subscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pale tu ninapokuwa na upload video mpya kwa ajili yako. Asante sana, ubarikiwe.